Na vigelegele jameni kwa Yesu. Haleluya. Tunakula na kusaza, si ndio? Haya, tusikie ushuhuda sasa. Wale waliotendewa na Bwana Yesu. Inuka na mguu wako. Inuka uje hapa mbele. Ushuhudie yale Mungu amekutendea. Aidha wewe ni mgeni au wewe ni mwenyeji. Kama Mungu amekutendea ya ajabu, inuka uje hapa. Na ni kwa dakika 2 huo umefika. Kwa hivyo ni ufanye haraka. Ni ufanye haraka. Kama Mungu amekutendea mambo ambayo unaweza kuyashuhudia, njoo. Kama Mungu amekufanyia mambo ya ajabu, njoo. Mpisheni cameraman tafadhali. Ushuhuda huu ni wale watu waliofanyiwa mambo ya ajabu. Amen. Walikuwa wagonjwa wamepokea uponyaji. Amen. Walikuwa hawana kazi wamepokea kazi. Amen. Walikuwa mambo yao hayaendi wamepokea. Amen. Hallelujah. Tunaanza na hapa. Kwa hivyo nitawarusha rusha. Tunaanza mmoja huku, mmoja huku, mmoja katikati, mmoja huku, mmoja huku, mmoja katikati. Tuanze na hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amenifungulia milango. Amen. Niliwaambia kuwa nataka kwenda shule, si ndio? Sasa nilipelekwa Msumarini na chifu pale, kwamba wewe utasoma hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Nilikuwa naenda nguo zangu za primary za Kikambala, lakini jana Mungu alinishangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanasema kazi ya kanisa haina malipo, lakini kana malipo.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtu alienda nipatie 5,000 akasema kanunue vitu vyote vya shule.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Makofi, shangwe na vigelegele. Kusoma watoto watasoma kwa neema ya Kristo.
Amen.
Vile unavyofanya kazi ya kanisani usione ni bure. Haleluya.
Amen.
Huyu alitamkiwa kitu na Emmanuel, si ndivyo?
Ndio.
Alikuwa anakoroga ile nyumba yangu pale.
Ndio.
Ile nyumba yangu vile inavyoendelea kujengwa akawa anakoroga hivyo. Akaambiwa na Emmanuel, unajua ina thawabu hii. Wakati unaendelea kukorogea hivyo nyumba ya mtumishi utabarikiwa. Kwa hivyo 5,000 ukaambiwa nenda kanunue uniform.
Amen. 5,000. Jale ndanunua uniform na bagi na vitabu hapo kaeka.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen. Na machache, Mungu abariki.
Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Na wewe umetendewa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umeisha, lakini mtumishi atanisamehe kidogo.
Amen.
Bwana Mungu wetu wanishangaza, matendo yako Bwana ni ya ajabu, uliwashangaza wengi katika dunia.
Amen. Amen.
Uinuliwe Bwana, upewe sifa. Bwana Mungu wetu wanishangaza, matendo yako Bwana ni ya ajabu, uliwashangaza wengi katika dunia. Uinuliwe Bwana, upewe sifa. Inuliwa, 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 abudiwa, abudiwa, abudiwa.
Abudiwa, abudiwa.
Wewe ni Mungu, upewe sifa. Haleluya, upewe sifa.
Sifa.
Inuliwa, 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 abudiwa, abudiwa, abudiwa.
Inuliwa, inuliwa. Abudiwa, abudiwa.
Wewe ni Mungu, upewe sifa.
Sifa.
Haleluya, upewe sifa.
Sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nimwambie Mungu asubuhi ya leo matendo yake yanashangaza. Haleluya.
Amen.
Nilikuja mahali hapa nikiwa na hofu, nimejawa na hofu. Haleluya.
Amen.
Nilienda nyumbani Disemba, brother ni mchungaji.
Ndio.
Akanitabiria una chemichemi ya kansa kwa titi. Haleluya.
Amen.
Na girema namba hofu na ukongola goni hiyo.
Ni hofu.
Haleluya.
Amen.
Nilisikia nimeisha. Haleluya.
Amen.
Baada ya kama wiki mbili nikaanza kusikia titi la niuma. Nasikia hofu, hofu zimenijaa, titi la uma. Haleluya.
Amen.
Mara tayari niko kazini, lakini nakimbia kwa chooni najigusa. Na hofu kweli, kama umejaa na hofu kweli mpendwa, hakika utaona tofauti.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Eka microphone kwa mdomo vizuri tusikie sote.
Lakini haleluya.
Amen.
Lakini Mungu naye ananiambia hizo ni hofu za shetani, kataa hiyo ni hofu. Haleluya.
Amen.
Nasikia nguvu zimenijaa, maanake naamini kuwa ni hofu. Haleluya.
Amen.
Lakini kulikuwa na ibada ile Sunday nyingine. Haleluya.
Amen.
Tukafanya ibada mahali hapa na tukaambiwa kila kitu kuwa na imani, kila kitu kimekwisha. Haleluya.
Amen.
Na mimi kweli nikabeba ile imani ya kuwa kila kitu kimekwisha. Haleluya.
Ndio. Amen.
Hakika nilimuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Katika hali hizo nilichukua tu hatua, nikasema hebu acha niende hospitalini. Haleluya.
Amen.
Nilitarajia pale hospitalini nitaambiwa hebu nenda kwa picha. Haleluya.
Amen.
Lakini alienda akanigusa, akanigusa na akanambia, dada, hizo ni ulcers zinakusumbua, chukua dawa na uende nyumbani. Haleluya. Haki ya Mungu apenda, namshukuru Mungu maana niliona Mungu, niliona matendo ya Mungu.
Amen. Piga Yesu makofi. Kumbe hakuna kansa, kansa imeisha. Piga Yesu makofi mazuri.
Ni hayo na Mungu awabariki.
Barikiwa sana. Be blessed, be blessed, be blessed. Tunaruka kule mwisho. Amen. Hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana kidogo shetani alinijaribu, lakini nashukuru Mungu alisimama nami. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto wangu huwa tokea nije hapa kanisani ako na sijui niseme ni msukumo ama ni nini, yuachukua microphone hata kama ni kijiti yuwaimba yuwaomba hivyo. Lakini sasa jana akawa amechukua kijiti chake mwenyewe anaomba na watoto wenzake.
Ndio.
Akawaambia tuinameni tuombe. Vile yuainama akaeka kijiti, kijiti kamgonga kwa jicho.
Oh.
Mtoto alilia, nikawa niko na hofu nikijua kwamba jicho lake limeharibika. Lakini namshukuru Mungu nilienda nikaomba na nikasema huu mwaka mimi nilisema sitaenda hospitali, kwa hiyo ni hivyo na najua Mungu umemponya.
Ndio. Piga Yesu makofi mazuri.
Na nashukuru Mungu.
Ndio.
Nashukuru Mungu maana kijiti iligonga tu hapa nje, sasa ile kwa sababu ya mtoto yualia, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko sawa. Jana yuko sawa.
Yuko sawa.
Jana jicho lilikuwa.
Hata nimemwona, tumeomba sote hapa. Tumeabura amekuja akapiga magoti hapa.
Nashukuru Mungu.
Alipomaliza kupiga magoti akaomba. Amen. Amen.
Nashukuru Mungu wapendwa, Mungu ni mwema.
Amen. Barikiwa sana, barikiwa sana. Karibu ndugu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nilikuja hapa nilikuwa mgonjwa.
Ndio.
Nilikuwa miguu haifanyi kazi. Yaani ninasimama lakini inacheza cheza.
Ndio. Ndio.
Kaja nikapatana na pastor, nikamwelezea, akaniombea, lakini kwa saa hii naweza kutembea mpaka yaani nasikia
Ndio. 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 Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hakika kupona utapona kwa jina la Yesu. Amen.
naona nina nguvu.
Amen.
Nina nguvu nyingi sana kutembea, na sasa naona nimeokoka.
Amen. Yes. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya. Karibu sana. Amen. Kwa Yesu kuna raha bana. Kwa Yesu hakuna magonjwa. Amen. Hakuna mateso. Amen. Hakuna manyanyaso. Amen. Umepokea ukombozi. Ndio.
Sikuambiwa ni mtu yoyote niokoke, ni mimi mwenyewe nimejitolea.
Ndio. Wow! Amen. Amen. Yes.
Mpendo, na pale ulipo usibembelezwe, emu uambiwe nenda ni mtu aokoke.
Yes.
Uamuzi wako ndio wokovu wako.
Amen. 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 Wangapi wanafurahia? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Watu wa kwenu nyumbani waokoke kwa jina la Yesu. Familia yako imekombolewa. Watoto wako wamekombolewa. Umekombolewa wewe na nyumba yako. Amen.
Sina mengi, ni haya machache na Mungu atayabariki.
Ndio. Amen. Karibu sana, karibu sana. Welcome. Karibu sana. Kwa Yesu ni uzima, ni furaha. Amen. Rudi pale ukae. Haya, tuanze hapa.
Bwana asifiwe.
Amen. Songea hapa, songea hapa.
Bwana asifiwe tena. Kusema kweli mimi si mgeni, leo Jumapili ya pili hapa.
Ndio. Karibu sana.
Nashukuru Mungu, nasikia raha hata sijui niseme nini.
Unasikia raha?
Juzi nilikuja hapa kwa machozi ya huzuni, lakini leo namlilia Mungu kwa furaha.
Ndio. Piga Yesu makofi. Shangwe na vigelegele.
Mungu akupe furaha kwa nyumba yako, akupe furaha kwa maisha yako, akupe furaha kwa afya yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Anasema alikuja hapa akiwa na kilio. Amen. Alikuwa analia. Wangapi mlimuona? Lakini sasa anafanyaje? Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Karibu.
Kama mlivyomuona alikuwa hawezi fungua mdomo msichana wangu.
Ndio, ndio.
Alikuwa kuongea ni shida, kukula ni shida.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni wa maziwa na maji peke yake.
Ndio.
Lakini nashukuru tangu nitoke hapa anakula hata sima, hata sasa ukimpatia mfupa
Yes. Yeah. Makofi kwa Yesu. Wewe piga shangwe na vigelegele, Yesu akuone ba. Yesu akuone ba. Yesu akuone. Yesu akuone. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni wa uhakika. Amen.
Amen.
Within one week, within vidonda vimekauka, amepona, anakula kila kitu.
One week. Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen. Ndio.
Mtanisamea, nitaimba kidogo.
Imba, imba, hakuna shida, imba.
Vunja ngome Baba, nivuke bahari, bahari ya dunia Baba, naelekea kwako.
Vunja ngome nivuke bahari, bahari ya dunia, naelekea kwako.
Me Baba, nivuke bahari, bahari ya dunia Baba, naelekea kwako. Vunja ngome Baba, nivuke bahari, bahari ya dunia Baba, naelekea kwako.
Yeah. Vunja ngome Baba, nivuke bahari, bahari ya dunia, naelekea kwako.
Ngome Baba, nivuke bahari, bahari ya dunia Baba, naelekea kwako. Bahari ya dunia Baba, naelekea kwako.
Naelekea kwako, bahari ya dunia, naelekea kwako.
Bahari ya dunia Baba, naelekea kwako. Ni hayo machache, Mungu awabariki. Anataka kuwasalimia.
Amen. Salimia, salimia, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Josephine Dama.
Amen. Yes, salimia, usijali.
Namshukuru Mungu ameweza kuniponya.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen.
Natumaini naweza kurudi shule na mzidi kuniombea.
Amen. Tunakuombea sana, utarudi shule vizuri na Mungu atakubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mama Tina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu ni mzima toka mahali hapa. Ile Januari tulipokuja tukakesha, ile mwezi wa 12 tulikesha tukamkia Januari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijafika hapa ni kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliomba hapa kwamba baraka zimiminike, lakini naona sasa Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri. Mungu anatenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kazi yetu ilikuwa na shida, mara iko mara hakuna, lakini saa hii imekuwa kazi yenyewe ni kazi saa hii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Usipungukiwe kazini kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kama umekuja kanisani, amini Bwana kwamba umepokea. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Yesu wetu ni wa uhakika. Mwambie jirani, Yesu wetu ni wa uhakika. Mwambie Mungu wetu ni wa uhakika.
Mungu wetu ni wa uhakika.
Piga Yesu vigelegele sana.
Amen.
Karibu mama, shuhudie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa hatuna nafasi mpaka Jumapili, lakini jana yule mkubwa mwenyewe akaja mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Akasema, wanangu nimekuja, nataka nimpatie nafasi kesho mwende mkaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu vigelegele, shangwe, shangwe, shangwe. Amen. Yes.
Akatoka akasema basi nikimuita mkuje mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake gari zimeshika hapa hapa, hakuna nafasi, lakini nikimwambia nataka mje, mje tayari.
Yes.
Tukamwambia sisi hiyo kesho hatuji, tuache tukaabudu Mungu, Jumatatu tuko pamoja nao.
Ndio.
Akacheka akasema nendeni wanangu kwa jina la Yesu. Tukacheka, lakini tunashukuru Mungu.
Ah, haleluya.
Tunashukuru Mungu.
Haleluya. Nyota yako ing'ae kazini. Wewe nuru yako ing'ae kazini. Nuru yako ing'ae unapofanya kazi, unapofanya biashara, nuru yako ing'ae. Haleluya.
Kumefunguka, tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitamalizia na wimbo wa Kigiriama.
Imba.
Moyo wangu zala sifa, be moyo wangu zala sifa, nikamwimbire Bwana bila kutoka. Moyo wangu zala sifa, moyo wangu zala sifa, be moyo wangu zala sifa, nikamwimbire Bwana bila kutoka. Moyo wangu zala sifa, moyo wangu zala sifa, be moyo wangu zala sifa, nikamwimbire Bwana bila kutoka. Moyo wangu zala sifa.
Sifa ewe
Moyo wangu zala sifa, nikamwimbire Bwana bila kutoka, moyo wangu bila sifa. Mbarikiwe.
Amen. Barikiwa haswa haswa, endelea kubarikiwa kwa nyumbani. Haya, turuke hapa.
Alikwa Yesu.
Amen. Haya, nikigiria majeri.
Mimi besi hai mahaha alarero nizaima kwa uwezo wa Mulungu zaba ndoka imehari yao.
Mimi sisimami hapa, lakini leo nimesimama kwa uwezo wa Mungu.
Hebu kila siku unanaona nwe.
Ama kila siku mnaniona nyinyi?
Nukala mnaona mahara ukanda. Ela vivile ro Mulungu zamba ndoka imehaho unene musigoro kuhisha ndani ya kanisa.
Huwa nasimama pale kando. Amen.
Ni mukali.
Amen.
Amanya ye ni pastor.
Ndio.
Maana ye baby mimi ninazanikiza haha. Ela wiki hiyo ya nyuma hata hutafika hii. Namba Mulungu ni basi. Ala mimi namba sinda kwa mganga na sinda kwa na hospitali.
Yes.
Na mtu wa pastor wa kwangu enda kanivoyere kiki kitu maana kizani zidi.
Alikuwa na kitu hapo kwa shingo yake.
Na ni chakapindi na hakiuka. Beni nacho nina lakini hangu ningire haha na zakini voyera. Ana zakini voyera. Kidude ni cha maajabu hakidimikika duniani. Kikianza kukakaka mare hondani. Kisha nikiamba yani shetani nenda hao visho. Nafikira zakini voyera yu baba.
Ndio.
Nasikira.
Ndio.
Zuzi sikala Hamisi kidude kihaho nizalagana mama magahunda kuza hakesha uri kuna mavoyo sikala Hamisi. Nikiamba kidude kino hata ninda kwenda jaho ndani ya kanisa tena kwa nikaneneni. Moyo kiamba enda endoka kerese ndakana ndi makuvoya anda kuvoyera hata uwe. Nabwirangira jeri nikida tanda fuka ha kanisa kare na mtu ni muhoho mwe ngadarimu. Nafikiri na kerese hari aho mimi. Mumiro udagwirwa nataka vidimikika. Naona yu baba wako zakiza voya hari hakimarigiza.
Amen.
Wewe uzashamunda voya jeri. Ukiamba kahumanya kwa uwezo wa Mulungu. Mala hujaribu. Nafikiri mimi na voya naye muhoho haha. Beya kwenda sauti tunafika usiku. Yenya mala zizizi. Tarahenda kunula mikono tunamnai.
Amen.
Lakini kisha kama na hujaribu visho.
Amen.
Naona fajaribu kwa mafoyo lwa kwanza, lwa hiri, tamaria hahu kimarigiza mafoyo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo jenye mimi asenani. Ninashukuru kaka mafoyo.
Amen.
Maana kiro kidude kilicho haho ndani.
Ndio.
Hata japo kwa kichariki haho, lakini mimi naenda nikifikiria kinahunguza.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo gago machache mino nashukuru mavoya genu na kila mtu.
Pigie Yesu makofi. Kitaondoke kabisa, uwe na imani.
Nashukuru.
Amen.
Na imani na kindahola maana namba sina kwa keheri kwa mganga tataka ugitamihe.
Amen. Amen. Amen.
Walazo pesa kwenda wape waganga makufunga videmu makuhendeze kuhola.
Amen.
Kiona bahani ngire kuku mimi kwa Yesu nilole.
Amen.
Kwa jenye nashukuru hata itasenani kidogo na baha sena.
Amen. Amen. Haya. Mungu akubariki. Anamba na baha. Baha kwa Kiswahili noni? Kabata. Eh? Kaya turuke. Haya. Anakabata.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusalimiane kwa upendo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Hamjambo?
Amen. Hatujambo, hatujambo.
Hamjambo?
Hatujambo.
Happy New Year.
Happy New Year to you.
Ama Happy New Year imeisha? Niambieni imeisha ama bado iko? Bado tuna karanga. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi kwa majina naitwa Rafael na mimi ni mtoto wa hapa na nashiriki mahala hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri. Mnamkumbuka huyu mzee? Yule aliletwa na sauti kule.
Yule wa sauti.
Amen.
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 Mpaka saa hiyo sauti inanena ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Piga Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Basi nimekuja hapa kulipa deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na deni na Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni hiyo wiki iliyopita hiyo. Niliyepata, tuseme kuna mtu alikuja akanifuata kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu nilikuwa niseme sijiamini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu yule akawa alikuwa kona matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, ndugu, mimi mshahara wangu umezuiwa na watajiri wa miezi 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni mwezi wa 4, ule mshahara bado sijapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine wamepata mshahara lakini mimi bado sijapata mshahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi saizi ninalia, hata nimepokea simu kutoka nyumbani na sijui nitafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na nikipigia bosi simu, simu yangu ana ignore, ashiki, na mara nyingi hata anakata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia haya mambo madogo tu yataisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia twende kwa maombi, tuingie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwombea pale kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa mimi ni mdhaifu, Bwana Yesu asifiwe. Nina udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwombea kwa imani na nikamwambia Mungu, hii wiki isiishe kabla huu ndugu hajapokea mshahara wake. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru kwa maana ilipita siku tatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mshahara wake akatumiwa saa 6 ya usiku. Pigia Yesu makofi. Bwana akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Niliona ananifuata tu, yeye mwenyewe anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia mshahara tayari umeingia. Angalia message hii. Bwana Yesu asipewe sifa. Pesa yake ikawa imeingia. Sasa nikawa nimeshuhudiwa, nimeambiwa, Mungu ameniambia hiki nimetenda, nenda ukakishuhudie kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa Jumapili nikasikia, nikagairi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa juzi hiyo nyingine nikasikia tena hiyo sauti inaniambia, nilikwambia ushuhudie kile nimetenda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema, nikaambia Mungu nisamee na nitaenda kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa tena ni siku ya jana tulikuwa hapa katika ibada ya mchana saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilimaliza ibada nikatoka nikaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kazini nilienda nikapata ndugu ambao tunafanya na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amelala chini kabisa flat. Bwana Yesu asifiwe. Mguu umefura kabisa, umefika hapa. Ukiangalia utasema ni kama gogo useme kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Analia kabisa kama mtoto. Nikamuuliza kuko na shida gani Abraham? Akaniambia mimi sijui imetendeka nini katika mguu wangu. Na sasa hii angalia vile huu mguu vile umefura. Ninaumwa kuumwa kabisa, hata nalia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wacha tuombe kwa imani na kila kitu kitakuwa kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, amen.
Hiyo nilikuwa nimetoka hapa kwa ibada ya mchana ambayo ilikuwa ni saa 10 hizo jana.
Ndio. Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamuombea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia ikifika jioni hii hali itakuwa imekuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikaomba kwa imani, na ilipofika saa 11:30, saa 10 na around saa 12, ule mguu ulikuwa umeisha kabisa kule kufura.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri.
Alinifuata mwenyewe pale nilipokuwa niko.
Ndio.
Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia nimepona.
Piga Yesu makofi.
Nimepona.
Piga Yesu makofi.
Nimepona.
Piga Yesu makofi.
Na kweli nilipoangalia ule mguu,
Neema hii itaponya watu hata kazini kwako. Usiogope kuombea mtu. Amen. Amekufuata na matatizo, usiangalie udhaifu ulionao. Amen. Muombee, atapokea uponyaji. Kuna neema kubwa hapa, unaichota kila wakati ukienda nayo. Enda ukaombee wagonjwa wapone.
asante Mungu.
Kahubiri injili kote utakakokuwa.
Asante.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa saa hii hata asubuhi nimekuwa na yeye.
Ndio.
Mguu uko sawa, umekuwa flat, kule kufura kote kumeisha, na alikuwa hawezi kuvaa viatu.
Amen. Amen. Amen.
Asubuhi nimemuona kabisa anavaa viatu, anafunga tena, anakaza kabisa na kamba.
Anafaa. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo namshukuru Mungu na nazidi kumuomba Mungu aweze kunitumia kama chombo, nisionekane mimi bali aonekane yeye na akatukuke ndani yangu.
Amen. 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 Amen.
Mbarikiwe sana.
Hallelujah. Roho wa Mungu akikujaza unatumika tu. Amen. Juzi alikuja hapa nikasisitizwa na Roho wa Mungu. Yule mzee pale ahubiri. Yule mzee. Wangapi alikuja kwa lunch yao akimwona yule mzee akihubiri? Ulikuwa na wewe ulikuwa. Pigia Yesu makofi. Ulibarikiwa, Mungu barikiwa. Lazima tukuze vipawa. Amen. Watu tuende mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu amenilinda mpaka hii siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa ni siwezi kumaliza siku nimeanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru hii wiki ambayo tumeishika mpaka imefika siku ya leo.
Ndio.
Sijaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Nilikuwa pesa ya kutoa kwa uji ilikuwa sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikaitwa ndio nikafue na nikapata hiyo pesa nimekuja kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ni hayo na mbarikiwe.
Amen. Mungu akubariki, eh? Mungu akubariki na kufungulia milango zaidi. Uwe tajiri, uwe na pesa. Mungu anatumia vyombo dhaifu kubariki. Haleluya. Ndio watu wajue si hata yule alikuwa hana kitu kabisa. Ha?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nani asionijua hapa? Sinajua nyote ni ndugu yenu wa kiroho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzima. Ni majuzi kama wiki tatu zimepita hivi tuliombewa na mchungaji hapa, tulikuwa tukiombewa na mchungaji na nikaelekea upande wa huko Savo huko kwenda kukutana na wale watu weupe huko nipate kufanya mojawapo mbili ya tatu ya kazi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilipofika huko nikapata watu huko wa dunia, si watu wanaojua Mungu, ni watu tu wanafanya kazi kidunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu, naona akinipigania hata kama sikupata huo mshahara wangu. Mimi nimewacha hivi hivi, najua Mungu yuko, nikasema je, nije kanisani nije nipate maombi, na naona familia Bwana ikipigia familia yangu sipati kwa simu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru nyinyi ni mzima, nimewapata nyote mko sawa.
Amen.
Na ndugu yangu pale anaitwa Chombaiko, ni tumesoma pamoja, ni maangoli yangu pale pia upande wa bibi yangu.
Ndio, ndio, ndio. Amen.
Nashukuru kumwona mchungaji. Mimi nimesema nimeshuka huko sehemu za Mabweni, nikasema mpaka nipitie kanisani nisalimie ndugu zangu wa kiroho na dada zangu wa kiroho.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Na haya, na Mungu awabariki sana.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Barikiwa mzee wetu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Karibu. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimeokoka asubuhi ya leo kwa Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maana wiki hii alinitendea ya ajabu na makuu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa niko na promise fulani mimi na mzee wangu kuhusu mambo ya pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa ameniambia kwamba ataniwekea tarehe 22 ile pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuniwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipokuwa nikimpigia simu aliweka kwa blacklist. Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Aliblock.
Alikubloki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ikawaje? Amen. Ni mume wako. Mlikuwa mmeshawekeana ahadi ya pesa fulani. Akakuweka kwa blacklist. Ay ay ay. Tupe habari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika hii wiki tulipochukua maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa ameniblock hata sikusumbuka tena kumfuatilizia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitulia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia we Mungu ndo unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kila ukipiga simu aidha aweke kwa blacklist ama apokee ampe mwanamke mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwanangu anafanya kazi ya mjengo huko Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ah, na kuna pesa kwa Amen.
Basi ilikuwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilipofika tarehe 5 juzi Alhamisi nilikuwa niko chamani mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, amen.
Alinipigia simu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Amen. Juzi hapa tuliombea uregesho wa ndoa, maisha, baraka, milango ya fedha ifunguke. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Katika hiyo wiki ya maombi nilimfuata huyu bradangu Shanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikodisha pale kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamfuata nikamwambia acha tusaidiane kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikampea ile namba nikamwambia mpigie umwambie wewe ni headmaster. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ay, ay, ay. Shanks akawa headmaster.
Nilimwambia mpigie umwambie wewe ni headmaster.
Oh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alipompigia eti ashiki simu.
Ya leo kali.
Akampigia tena ashiki simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini hiyo siku aliponipigia simu mwenyewe akaniuliza, Zana wanitafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kwani uliona namba yangu? Akaniambia nilipata namba gani? Nikamuuliza kwa nini hukupokea namba gani?
Ndio.
Mimi nasiokera namba jeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kuokera namba jeni. Kamwambia mbona sasa umepiga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema nimejisikia kama nikupigie simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo pesa ambayo alikuwa ameweka hadi alikuwa ameniambia ni 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniwekea 11,000. Pigia Yesu.
Piga Yesu makofi. Makofi mazuri. Haleluya. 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 Pokea fedha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye. Hata kama yuko mbali asukumwe akutumie pesa nyingi zaidi ya hizo. Piga Yesu makofi mazuri yale. Na kama kuna pesa yako imekwama mahali, ifunguke kwa jina la Yesu. Ifunguke kwa jina la Yesu. Ifunguke kwa jina la Yesu. Maombi ya siku sita si mchezo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Maombi ya siku sita si mchezo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimfuata Shanzi nikamuuliza, ulipomjaribu tena alishika simu ama bado? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanijibu hajanishikia simu.
Hajamshikia headmaster.
Nikamwambia kamwambia Mungu amejibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Message shanzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na furaha katika ndani ya moyo wangu kwa yale Bwana ambaye amenitendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Jumapili ya pili kuingia mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mshirika wa hapa, lakini nilikuwa nikija katika kesha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hizo kesha nikija niliona mambo makuu Mungu akinitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nilisema kwamba naenda Matundo kule Glorious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani pastor yule mtoto wangu alikuwa akicheza hapo, amesoma ile shati imeandikwa Glorious Healing Center. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, yes, yes. Amen.
Niko na watoto watatu. Wa kwanza ameenda kanisani Glorious, wa pili ni yule ambaye amecheza, wa tatu ni huyu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Watoto wangu ni madansa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe una sherehe yako wewe, tuambie.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile timu ni kubwa.
Amen.
Najaribu kumbembeleza yule mkubwa aje hapa, lakini ni kama ana sita sita. Anasema mimi naenda kurio kwehu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Lakini naomba siku moja watakuja hapa. Wakija hapa, hahatosha haha.
Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo machache na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Hallelujah. Unafaa utafute Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mmetendewa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu. Kuna ile Sunday ile niliwaambia kuwa nahitajika kwenda shule na college.
Ndio. Ndio.
Lakini la college lilinyamaza kabisa. Sasa naenda shuleni Msumarini
Hivi pia Yesu makofi mazuri. Lengo lako wewe ulikuwa ni usome.
ni usome.
Lakini sasa unaambiwa uende college. Haya hivi.
Lakini saa nini last week but one tukaomba nikaambiwa niende nini Mtwapa mambo na shule. Kufika kule wanaambia ule nini kuna
Ndio. Ha? Ah, wale wa
Pastor ajua kuna watu alikuja hapa lakini sitawaambia na kina nani kwa sababu wajua nyasi zina mimba sisi. Angema barikauzwa haha mara dodo betini mahonja gawari. Sasa ndane na ngoja mali. Wakasema kuwa watanipangia kikao on Saturday, wataniita kwa meeting. Sasa nikashangaa meeting gani yenye naitiwa. Sasa nilienda, mtu mwenye atakwenda shule amesonga mdomo wa kuku. Moja zile line mbili mbili, huku mbili, huku mbili. Sasa kwenda nazo kule. Kufika kule akasema huyu Saturday atakuwa hapa, tumetia kikao, tuje tuongee naye, tuzungumze naye mambo na shule. Kwa sababu wale wanataka mimi niende college, lakini mwenyewe nikakataa. Wakamwambia ile mama, Saturday atakuwa. Akasema yeye Saturday atakuwa huyu.
Simsaidie huyo mama akae.
Akanambia, wakasema mimi tutakuja hiyo Saturday tuongee na wewe, tujue ni vipi tutaendelea. Kaambia sawa. Hao wakaenda. Ile mama tukabaki pale ndani. Kwa sasa hiyo chukua gari hiyo toka kutoka nje na madamu wengine kwa tufundisha Bible study. Wakatoka. Mimi nikamwambia auntie, mimi naenda kusongwa, nitarudi kesho asubuhi.
Amen.
Ndo forever sijarudi tena mpaka leo. Naenda shule Msumarini. Ni hayo, Mungu awabariki.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Sasa anaenda shule. Amen. Naomba mnisaidie huyo mama akae pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ushuhuda wangu ni kwa dadangu Makepili, ni dada Makepili yule pale.
Makepili.
Basi mamake ni dadangu.
Hebu simama wewe, uko wapi?
Na ana mdogo wake alikuwa amejifungua nini hospitali Kilifi yule.
Makepili. Ndio.
Sasa ni mzima, hana neno, ananyonya, hata hana shida kabisa.
Ndio. Mbona haji wewe? Mbona huji na kumbuka wewe mtoto alikuja hapa. Si mlimleta hapa madhabahuni. Unakumbuka? Wewe mbona huji kutoa ushuhuda? Eh? Anaogopa.
Anaogopa mwanangu.
Is feared, eh?
Ni mwanangu mtoto mkubwa wangu yule.
Eh.
Mamake na mamake yule, basi babake na babangu mimi ni ndugu moja.
Sasa nisikizeni, eh? Njoo, njoo. Don't fear. Be at jasiris. Kuwa mjasiri, kuwa mjasiri. Kimbia, kimbia. Yale Mungu anayatenda ni ajabu. Haleluya. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Amen. Shuhudia, shuhudia, shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Keep microphone at your mouth so that we can hear loudly. Don't fear anything. Yeah.
Aya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu maana aliyoyatenda kwa dadangu makubwa sana.
Amen.
Dadangu alipopata ujauzito alikuwa na shida ya kumwagika damu.
Anamwagika damu. Ndio.
Akatoka kwa bwanake nikamleta kwa pasta.
Ndio.
Akaja akaombewa, hiyo hali ikaisha.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Wiki iliyopita hakuumwa na tumbo, ni alivunja chupa.
Haleluya. Ndio. Aha.
Mnaelewa wa mama.
Alivunja chupa. Alivunja chupa. Wewe unataka kuelewa nini wewe? Alivunja chupa.
Alivunja chupa akapelekwa Vipingo.
Oh, haya. Amen.
Alipofika Vipingo akaambiwa mtoto amechoka sana, nafaa aende Kilifi.
Mtoto Aha.
Amechoka sana, nafaa aende Kilifi.
Ndio.
Lakini hakuwa yuaumwa, ni maji tu peke yake alikuwa anatoka.
Ndio.
Akapelekwa Kilifi, akaenda akakaa Kilifi hiyo Jumapili.
Aha. Weka hapa. Aha.
Ilipofika Jumatatu, daktari mkubwa akaja, akapewa ripoti yake, akasoma, akauliza kwani sasa mnamfanyia nini?
Ndio. Aha. Ndio.
Wakasema tunamweka dawa za kila masaa 4, tunamweka dawa 4 za mtoto mapafu ya komae.
Ndio. Aha.
Yule daktari akateta, mapafu ya komae ya mtoto.
Mapafu yako mae. Wa, ndio.
Yule daktari akateta. Wakamwambia daktari kuwa hizi dawa zikiisha, kama zitakuwa zimemsaidia, tutampa dawa zingine ende nyumbani, asiumwe na uchungu mpaka afikishe miezi yake.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Daktari akasema hapana.
Ndio.
Sasa wale matrainee wakasema ni hivyo kwa sababu haezi kuzaa mwenyewe kwa sababu haumwi na tumbo, lakini maji ndo yanatoka.
Oh. Ndio.
Daktari akakataa, akasema yukwe maji ya uchungu.
Aha.
Wakakataa, wakamwambia tumwache aende nyumbani na dawa atumie.
Aha.
Kama hizi dawa zitakuwa zimemsaidia sawa, kama hazijamsaidia tutamfanyia upasuaji.
Ndio. Aya.
Nikasikia uchungu, nikampigia simu mama.
Ndio.
Sasa mamangu akashikwa na ile hali ya kubabaika, akaniambia mpigie simu pastor. Nikamwambia mama, mimi sina credit. Mpigie simu pastor. Nikamwambia mama, wewe nenda huko kwa pastor ukaongee na pastor.
Amen. Amen.
Akaniambia we mpigie. Nikatafuta credit nikampigia, nikaongea na pastor.
Amen.
Haya, wakakaa hapo kidogo, alafu sasa waliposikizana kama mweke maji ya uchungu, wakamweka maji ya uchungu, lakini walimweka kama mara ngapi? Mara 6.
Ndio.
Hii ya 6 sasa ndo ikachanganya akaumwa.
Ndio.
Wakasema alikuwa tumwekea 7. Ile ya 7 mwenyewe akasema jiekeni wenyewe hiyo. Ilikuwa ya saa 1:10 hiyo ya 7.
Amen.
Uchungu ukazidi, ilipofika saa 2:30, nashukuru Mwenyezi Mungu maana alitenda.
Piga Yesu makofi mazuri.
Alijifungua mtoto wa kisichana na mpaka saa hii yuko hapo nyumbani.
Amen. Ndio.
Kesho ndo tunamtoa nje, halafu arudi tena, maana upande wa kwao ni Waislamu.
Amen. Amen. I don't worry. Si maamri tu, kwani una shida gani sasa? Nitakuja guys. Maamri ya upande wa Islamu. Amen. Hakuna shida, mimi nakula tu kila kitu. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Nakumbuka wakija hapa, akija hapa alikuwa anamwagika damu kwanza. Sio na miezi mingapi mimba hiyo, alikuwa anamwagika damu, damu na non-stop. Tukamwombea damu ka stop. Haleluya. Shetani alikuwa nia yake ni ule ujauzito fanya nini? Mwaike. Lakini Mungu ni mwema. Amen. Mungu akaweka kinga. Sasa baadaye tena imefika wakati wa kujifungua, madaktari wanamwambia hawezi kujifungua hiyo wiki, na wakisita sita sana labda afanyiwe upasuaji. Amen. Tukaja tukaomba, tulishikana mikono hapa na wazazi wake, tulishikana mikono hapa, mama yake na yule pili, huyo akiwa hospitali. Tukaomba, tukamwambia tuombe usiku wa leo Mungu atatenda miujiza. Hao madaktari wenyewe Mungu akawapa nguvu, wakashikana wenyewe wakawa na umoja. Haleluya. Wakamweka maji ya uchungu. Amen. Tena tukaomba tena. Akamwambia ukifika huko mwambie daktari, ukifika huko pili, mwambie aweke mkono wake kwa tumbo la huyo mama, taomba. Tukaomba. Baada ya maombi tukaomba wamejifungua. Piga Yesu makofi. Yesu anafanya miujiza. Amen. Usiwe muharaka sana, wanategemea maombi. Haleluya. Si kuna mama hapa alikuwa na mtoto wake, sijui mtoto wake ana shida. Mtoto wake alikuwa na shida, vidonda vimemea kwa mwili wote, Within 3 days. 3 days vidonda vikakauka. Amen. Weka imani na Mungu atakusaidia. Kuna mwingine ambaye sijamfungia. Kuna mwingine ambaye sijamfungia.
Lord, I'm amazing on how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy.
Harakisheni, harakisheni.
Nashangazwa.
Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa rehema.
Nare Yesu, asante
Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa rehema.
nare Yesu, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitashuhudia kwa ajili ya mamangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nilimleta mamangu hapa, alikuwa mgonjwa.
Amen.
Alikuwa kuna mwiba, ukitoka hapa mpaka huku nyuma pia yuasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tumbo lake pia alikuwa lajaa gesi, yani anateuka usiku mzima mpaka pia wewe unakosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikachukua imani mimi na dadangu tukamleta mbele ya mchungaji hapa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyomleta mamangu, yani nafsi yangu ilikuwa imefadhaika, nasema mamangu huwa yuang'ang'ana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huwa tunapambana sana. Yani mamangu yani akigonjeka, yani kazi anaenda hivyo hivyo, anaomba, anasema mimi hata kama wamenikanyagia lakini mimi natoka ili waibike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa immediately tulivyomaliza maombi hapa, ule mwiba yani pastor alimwashua akamwambia wewe utapona, mama utapona.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baada ya yale maombi mamangu alipona. Bwana Yesu.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Na after hapo kulikuwa na ile tumbo ilikuwa bado kidogo kidogo inanguruma mara. Alafu tulikuwa tumepata maji pia, akawa ya kunywa maji, tunamsaidia na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ile hali pia ikapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Sasa cha kushangaza juzi mimi sijarudi kule shuleni kwa sababu nilikuwa mgonjwa hii Januari, lakini pia Mungu naye alinitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kule na expect nirudi term 2 kwa sababu, lakini mimi mwenyewe pia na biashara zangu zenye nataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa juzi nikampeleka mama kazini. Twafanya pale sokoni pale, mamake governor huwa yuaja kila wakati pale, yajua vizuri mahali tunafanya kazi.
Ndio.
Lakini cha kushangaza sasa pale sokoni kuna tabia moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tukipeleka mali pale, sisi huwa tunamtumainia Mungu. Tunaomba na tunaenda sokoni, tunauza mpaka yani watu wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka majirani hapo wanasema ha, wewe napata muda wa. Bwana Yesu asifiwe.
Ona. Piga Yesu makofi mazuri. Neema ya Kristo itakubeba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lakini sasa mimi mwenyewe nilisema Mungu, mimi naahidi kuwa mwaminifu kwako.
Amen.
Kile ambacho utatubariki sisi, yani hicho hicho ndicho nitakachokutolea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wanasema na muda wai hani ndani kuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi huwa sifadhaiki, namwambia Mungu wewe ndiwe sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa juzi pale cha kushangaza tulienda kazini mimi na mama.
Amen.
Tulikuwa tumeanza haya maombi. Sasa ilikuwa the first day.
Yes.
Ilikuwa Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulivyofika pale tuliuza vile tumemaliza pale. Hapa sokoni kuna hawa makanjo wanakaa pale wengine.
Ndio.
Wazee nakwambia. Sasa mimi nilikuwa kwa maombi ninaomba, mamangu hakuwa kwa maombi. Wakapika chai, Bwana asifiwe.
Amen.
Walipopika chai sasa mamangu ni ile alifanya tu kama jokes akasema, pikeni tule, pikeni tule. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika ile
Akawaambia wapikeni tule.
pikeni tule, alikuwa ya great ile tangawizi.
Amen.
Akasema pikeni chai tunywe, kumekucha saa hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ilivyoiva ile chai tukawa tumeketi mimi na mamangu, tulikuwa twasubiri mteja wa mwisho aje achukue mzigo wake aende. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani walitoa ile chai pale nje.
Aha.
Wakanilazimisha mimi.
Ewa.
Chukua kikombe cha chai, nikamwambia niko sawa, nimekunywa, si mmeniona nikinywa chai?
Aha.
Na hawajaniona. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia mimi nimetosheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaeka kile kikombe akamwekea mamangu chai, akampa.
Aha. Ndio.
Mimi nikamwambia, roho inaniambia mwambie mamako asinywe hii chai.
Mwambie asinywe.
Mwambie mamako asinywe hii chai.
Aha.
Mwambie ajifanye yuachukua hiki kikombe yuenda pale kwa hii kibanda kuchukua chapati, alafu ile chai akaimwage.
Akaimwage.
Bwana asifiwe. Sasa kuna ule msukumo, nasikia nini, mwambie wako hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Usile kila kitu, wewe si mchungaji. Amen. Kama una upako usile kila kitu. Amen. Aha.
Mamangu akanywa ile chai.
Amen.
Akanywa ile chai. Nakwambia yani cha ajabu hakunywa na kitu, lakini alishinda hivyo.
Baada ya hapo tu kama dakika kidogo, tumbo ndo ikaanza kunguruma, uchungu, yuateuka, akakesha kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilivyokuwa pale ndani nikamwambia mama, mimi napika hapa lakini chukua hatua. Nenda kwa yule mama fulani yuko jirani hapo, nikamwambia nendeni muombe.
Amen.
Nikamwambia mama toka mkaombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikachukua ile imani nikafadhaika. Mamangu ananiambia si ukule wewe. Mimi nikamwambia mama nakuombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilichukua imani, alafu baadaye kasikia ule msukumo, alikuwa yofaa atume mzigo tuje tuuze tena jioni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaambia mama, huu mzigo achana nao, twende kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulichukua hatua hapa tukaja paka hapa. Baada ya ibada ya lunch hour tukaomba, pastor akamwelezea pastor pale, alafu pastor akasema, akaambia huyu mama huyu hapa na mama tulikuwa wawili na ile huyu msichana hapa, akamwambia huyu msichana alimtia moyo, akamwambia mamangu, wewe usifadhaike, yale yenye hayawezekani kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tuliomba kwa imani hapa na mamangu yani alivyotoka hapa, ile hali yani ilianza kupotea potea potea pole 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 pole.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Yani ile hali sasa mamangu ni mzima, mzima.
Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi mazuri. Nyumbani mwa Bwana hampunguki chochote. Haleluya. Pona, barikiwa, funguka kwa jina la Yesu.
Sasa nikisema hizi rehema za Mungu zinanishangaza, huwa anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ya mwisho kabisa ni hivi, nani usiku wa leo kuamka saa hii asubuhi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ndoto nimeipata mimi. Katika hii wiki nilimwambia Mungu, kwa sababu hii wiki nimetravel nikaenda Nairobi alafu karudi juzi na jioni. Nikamwambia Mungu, I have spent a lot kwenda Nairobi na kurudi. Sina hata dala. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tulichukua bahasha hapa, nikamwambia nitatoa nini?
Amen.
Nikamwambia Mungu naomba uniongoze. Mungu alinipa bahasha yake na nani fedha zake nikaeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeota bahasha mbili. Bahasha ya kwanza ilikuwa ya mamangu, nimemwekea hiyo pesa yake hapo ndani.
Ndio.
Ile bahasha yangu nyingine ikawa iko na takataka pale ndani.
Haya ya ya ya. Amen.
Yaani iko na vidude vikolokolo yani.
Amen.
Kasema basi ni nini hivi? Sasa katika ule usingizi sema Mungu basi ondoa hii, ondoa hii. Kaona na vitoa vile paka nikaona ile pesa iko pale ndani. Kasema hii nitajua kwenye nitaitoa hivi asubuhi paka niweke hapa ndani.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho nyingine inaniambia we usipunguze hiyo pesa.
Ah.
Punguza, peleka nusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kasema hii nenda nayo yote hata kama nyumbani hamna kitu.
Eh?
Bwana asifiwe.
Piga Yesu makofi mazuri.
Alafu lingine pia na yani niombi tu tupange maombi kwa ajili hawa wajawazito, kwa sababu nimeota mtu amezaa mtoto, basi mtoto ana meno na anaongea.
Oh, wow.
Ana meno na anaongea. Kwa hivyo tuwaombee sana, Mungu awasaidie.
Nani sisi? Nikijego hiye. Haya, piga Yesu makofi mazuri. Tunawaambiaje wale wa kwenye mitandao jamani? Amen. Wale wanatuangalia sasa TikTok na wale wanatuangalia YouTube, nawaambia Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Hebu tuwawishie haleluya huko. Amen, amen, amen. Tuwasalimie, tuwasalimie, tuwasalimie. Haleluya. Eh? Anasemaje mmoja? Piga Yesu makofi mazuri. Anaitwa nani huyo? Ndumbu. Haya Ndumbu, barikiwa kwa jina la Yesu. Barikiweni kwa jina la Yesu. Amen. Anaendelea. Anasemaje? Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la hii wiki hiyo kazi, pokea kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale wanatutazama kwa YouTube, nasema Mungu awabariki na Mungu awafungulie milango. Kama ulivyosikia ushuhuda, ni Yesu anafanya, si mwanadamu. Ni Yesu anatenda, si mwanadamu. Muamini Mungu pale ulipo na upige goti na umwambie Mungu asante kwa sababu umenibariki tayari kupitia kuangalia video hii. Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, wengine msije. Amen. Wengine msije kwa sababu ya wakati. Bwana asifiwe.
Pale sikuwaingia pale kwa Kirima, lakini niliishi hapo hadi ile time pastor alivyotoka pale, alivyovunja kanisa kuligurisha huku, akawa ananifuata. Ananiambia, ndugu, sasa wasemaje? Si sasa hii unaweza kuja kanisani. Juu nilikuwa siendi hiyo time sasa. Mimi nikawa namkatalia, namwambia wewe bwana, sasa hii bado.
Kawa namwambia bado.
Amen.
Akanifuatafuata, mwishowe nikamwambia pastor, wewe hujaoa. Kwa hiyo ngoja mwanzo
Hallelujah. Amen. Baba.
kanisani mimi nitakuja ile siku utaoa.
Oh.
Ukioa tu mimi naja.
Na wengi kweli walisubiri nioe.
Amen.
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 Wengi walisubiri nioe. So, wewe unaenda hapo kanisani pastor hajaoa huyo. Pastor hajaoa huyo.
Sasa ile siku harusi yake ilivyokuwa ndio inafanyika hapa, nilikuwa tu hapo ndani nimelala, sina kazi, nimelala tu.
Ndio. Amen.
Sasa kawa nasikia tu mabiti ya sebene huku yanaendelea. Nikatoka nje nikapatana na rafiki mmoja wa huyu Gerard. Nikamuuliza kwani kuna nini huko chini huko kanisani? Akasema leo ni harusi ya pastor.
Aha.
Akasema tu acha kwa venye imenipita ni sitaenda, lakini nitawatembelea tu.
Amen. Amen.
Nikakaa hiyo wiki ikaisha. Nilivyoshika wiki ya pili, Jumapili yake ndio nikafika.
Amen.
Sasa nilivyoingia hapa, kazi ilikuwa sina. Nile tu nahangaika mtaani, naenda huku narudi hivi na sipati hata kibarua juu nimeanza tayari kazi na barua vya mjengo. Amen.
Amen.
Sasa akawa nahangaika hivyo, kaja hapa kamalizia pastor akawa anatuombea nini. Kazi ya kwanza kuipata ilikuwa ya hapa kanisani. Amen.
Amen. Amen.
Ile shimo lile.
Shimo la choo.
Nilikuja kufika hapa, kampata pastor siku ya kwanza amekata tu laini, ilikuwa ni laini moja.
Ndio. Ndio.
Amekata pale, ametoa mawe kidogo.
Ndio.
Akawa na huyu jamaa sijui limpata kwa hapo ndani ama alikuja baadaye, Isaya. Sasa kuona vile na sina kazi, nikakimbia mbio nikachukua magwanda.
Ndio.
Nikarudi, nikaingia ndani. Kwenye ile shughuli nataka nipatia grenda nikate, lakini ikanishinda. Nilikuwa nimezoea hizi grenda ndogo za kuchonga kwenye plaster tuweke pipe, lakini ile kubwa ikanishinda.
Ndio.
Nikasema pia hamna noma, tangoa mawe.
Amen.
Sasa kiendelea hivyo, Isaya naye akaja, tukawa barua wawili, fundi mmoja.
Ndio.
Yeye anakata natoka, sisi tunaendeleza.
Amen.
Kazi iliendelea vile, tukamaliza. Bado kazi hazijafunguka. Ni twende Isaya anatoka, wakati kaa kule juu kwa Kazengo, mimi niko hapo kwa Kirima.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwa tukimaliza kujenga, tukimaliza kuchimba kule kwa Kazengo ni mbali. Naenda naye pale kwangu
Mkimaliza kuchimba shimo, unaenda naye kwake.
naenda naye pale kwangu tunalala kwa sababu kwa Kazengo ni mbali.
Ndio.
Tukaishi hivyo hadi ikawa jengele mazoea, tukachukuliana kama ndugu, tukawa tunaishi hapo kabisa.
Ndio. Ndio.
Tukakaa pale. Sasa kuendelea kule tunakaa pale, tukija hapo kwa pastor. Ikaenda hivyo hadi mwishowe pastor akasema basi itabidi tu tunapika hapa.
Hapa kanisani.
Tunapika, tunapika. Na kabisa
Nakumbuka mlinisumbua sana. Huyu jamaa anakula mfuko mzima peke yake. Amen.
hapo hajakosea pastor. Si eti nala mfuko mzima. Kula na ala kwa wingi, kuna kule kula kumaliza na kushiba. Lakini mimi wakati mwingine nikiona chakula kwa wingi nasema leo nakula kumaliza.
Wewe.
Sasa hiyo pastor alikuwa lazima aumie. Hiyo lakini lazima.
Pastor, wewe ndio ulikuwa wasababisha.
Ami si sababishi.
Kwa sababu wasema chakula mpaka kiishe. Sasa bidi tule mpaka yani wala lakini.
Matumbo yanapanuka tu, yanapanuka matumbo. Endelea.
Sasa tukaendelea vile.
Amen.
Sasa twaja twapika hapa tukienda la kule.
Ndio.
Ikaendelea vile hali. Wakati huo hapa kanisani ilikuwa kama mattress ni aka kadogo haka.
Ndio, ndio.
Kulikuwa kuna kama mattress kadogo walikuwa hapa.
Yes, yes.
Sasa ikaendelea kusema pastor akasema itabidi tuwe pia tunalala hapa kulinda vyombo sije vikaibiwa.
Ndio.
Tukapafanya makao. Tumekaa hapa miezi kadhaa.
Ndio, ndio.
Sasa ile hali ya kuwa tunakaa hapa, tunaendeleza huduma, kazi za hapa tunazifanya.
Ndio. Ndio.
Hadi ikafikia time pastor anasema sasa hapa itabidi tujenge store, alafu store na room moja, hii room moja itakuwa yenu. Ilikuwa ni maoni anatoa.
Ndio.
Tukafikiria na Isaya tukasema sasa hiyo akisema na tujengea kibanda hapa itakuwa maneno. Watu watasema hao vijana wanakula kwa pastor. Sasa tukagairi, tukamwambia pastor ngoja mwanzo. Tukaendelezewa na maombi. Sasa kawa vibarua vinatoka, tunaenda ndani ya wiki tunapiga kama siku tatu tunarudi.
Ndio, ndio.
Tukirudi pastor anatucheka anasema angalieni. Yaani mmeenda shinda huko the whole day, mnarudi hapa na 600. Lakini nikamwambia hicho ndio tumepata.
Amen. Amen.
Sasa hizo tulikuwa tunasema tu kwa yale majukumu madogo madogo tu.
Ndio.
Wakati ya kulipia simu nini na nini. Kule rent silipi.
Amen.
Ninakaa tu free, silipi.
Yes. Yes.
Nikaendelea hivyo hadi ile before ile crusade ya kwa Kazengo.
Ndio.
Nikapata koli huku Ngoloko kwa Wanyepe.
Ndio.
Nikaambiwa kuna kazi huko niende. Ni hii ya mjengo.
Ndio. Ndio.
Time hiyo bado ni kibarua, nikaenda.
Ndio.
Nikapiga kule wiki ya kwanza, ya pili haikuisha, tukaenda crusade.
Ndio.
Kule nikapisha mtu, kapisha jamaa.
Ndio.
Jamaa alikuwa pia amerenti hapo kwa Kirima.
Ndio.
Nikampisha wiki nzima.
Ndio.
Kasema mimi acha niende kule nifanye huduma, alafu nitarudi.
Ndio. Yes.
Anashukuru Mungu kule kwa crusade huduma nilifanya. Sikwenda kule kujionyesha tu.
Piga Yesu makofi.
Huduma nilifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After crusade nikarudi.
Ndio.
Kaendelea kupiga kazi, tulipiga kazi kuanzia mwezi wa 8 ukaenda hadi mwezi wa almost hapo wa 10. Hiyo ilikuwa nimekamilisha miezi mitatu nilikuwa pale.
Ndio. Amen.
Nikibarua bado.
Ndio.
Hadi kafikia time sasa mzee wa Nyepe anasema kwenye mefikia wewe ukienda mahali usiulizie kazi ya kibarua tena.
Yes.
Mwanzo kabiro na kijiko ni juu yangu na kununulia.
Wow, piga Yesu makofi mazuri.
Nikaendelea hivyo. Sasa pale nikawa napangiwa kazi yangu kivyangu.
Amen.
Naambiwa wewe fanya hivi, fanya hivi, mimi ndo fundi, mimi ndo kibarua.
Ndio.
Ninafanikisha.
Amen.
Kifika jioni nimemaliza. Kaendelea vile hadi kazi ya pale ikaisha. Hata sikuisha, ni pesa tu kwake iliyumba, mfuko ukawa umetoboka, tukaondolewa.
Amen.
Kuondoka, yule fundi niliyekuwa naye alikuwa na kazi nyingine Bamburi.
Ndio.
Tukaenda huko. Kwenda kule sasa huyu fundi akanipeleka kama fundi. Kazi yangu ya kwanza sasa nikijisimamia.
Yes. Yes. Ndio.
Na nashukuru kwa hiyo interview nilipita.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Hadi saa hii nitasema saa hii nimekuwa fundi.
Piga Yesu makofi mazuri.
Na hiyo time nilikuwa bado kwa Wanyepe, nilikuwa nimetoka hapa asubuhi na nilikuwa nalala hapa na mkia hapa nikienda.
Ndio.
On my way nikakutana na mzee mwingine. Huyo mzee kule Kirkland anaitwa Mzee Mchawi. Yaani nickname yake hiyo.
Mzee mchawi tena.
Akananiambia kijana alikuwa anakutafuta sana. Kuna kazi hapa Fem basi shamba next pale kwenye ile gome lile.
Ndio. Ndio.
Kuna yale manyumba yamejengwa jengwa hapo.
Ndio.
Kuna ile shamba yote. Kaambiwa pale kunataka na askari wa usiku.
Yes. Ndio.
Nikiangalia pesa hii wakati huo bado ni kibarua 600 hainitoshi bado. Nikasema hii acha niiwahi. Akanipatia namba ya kiateka pale, nikaenda zangu kazini kibarua kule nilivyorudi, kama narudi jioni nikapita napo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kufika akampata kiateka, akampigia bosi wake, kaongea naye akanambia wewe hata hakutaka tuongee mambo mengi, akasema tu nitakulipa 12 per month. Wewe ingia kazi.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Sasa hapo nikaingia, nikawa na asubuhi na kesha jioni, asubuhi natoka naenda mjengo.
Yes.
Narudi jioni hapo, huku hata nikaanza kukosekana sasa. Mchana mjengo, usiku jicho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kustajabisha ilienda hivyo, yule caretaker akaniambia hapa kuna room mbili, moja alikuwa tumeifanya ofisi na nyingine iko empty. Kwa hiyo usihangaike kulipa rent, wewe toka huko njoo ukae tu hapa.
Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Hapo basi kwa Kirima ndo nikatoka.
Amen.
Yule mzee yuanidai 10K, tutasema ni 1150, yuanidai hadi leo.
Yes. Ndio.
Na nilimfuata tu kwa utaratibu, nikamweleza basi father ni hivi na hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Akasema hakuna shida, unaweza enda.
Ndio. Yes. Piga Yesu makofi mazuri.
Nikaondoka.
Amen.
Nikaingia kule. Sasa kule chenye kilinistajabisha ni kama sasa nilipunguziwa rent, lakini mshahara kule silipwi. Mambo na rent nilitolewa pale, nafanya kazi bure. Sasa nikawa na kesha, ikifika mwisho wa mwezi hakuna pesa.
Ndio.
Nikipiga naambiwa ngoja atakuwekea.
Ndio.
Ngoja hiyo haifiki. Kwa na simiti pale 30 tukazipiga bei tukagawanya. Mshahara wa kwanza ikawa ni 5,000 kupitia simiti. Mshahara wa pili mwezi wa pili ukalandi, mwezi wa wenye ulifuata akampigia bosi akatuma 5,000 tena.
Amen.
Hii Christmas akatuma tena 5,000, ndio ikawa tumefungia hapo. Hii Januari bado tumeshika mwezi mwingine hajatuma chochote.
Amen.
Lakini najua kupitia hii madhabahu kwa kweli ilitenda kwa wengi, hata kwangu pia lazima atatoa.
Amen.
Hicho chenye namdai atakitoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Sasa hiyo ilikuwa ni historia ya venye nilifika hapa hadi mahali nimefikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kuna ushuhuda juu ya mama yangu mzazi.
Amen.
Nakumbuka first time nilimleta hapa kwa anatokwa na damu.
Amen.
Hiyo siku alimwaga damu, alijaza ndoo ya 10 liters katikati, kwa hiyo tuseme 5 liters.
Wow.
Ni damu.
Ndio.
Nimetoka kazi Bamburi sasa, nimefika nyumbani tu pale. Yanipigie, anambia basi huko hali ni mbaya hadi siwezi, saa 2 usiku. Nilibwaga tu mkoba nikatoka mbio, nikamfikia. Kufika pale akaniambia ameenda kwa pharmacy, ameambiwa angalie hali yake itakapofika siku ya pili arudi tena ndo amwangalia sasa.
Amen.
Sasa mimi nikamuuliza, sasa hivi wataka tufanye nini? Nikupelekee hospitali ama twende ukaombewe? Yeye aliniambia tu either twende tujaribu maombi mwanzo. Alimchukua na huo siku kwa pikipiki nikamleta. Kufika hapa kapigwa maombi. Nashukuru alikuja mwenyewe akatoa ushuhuda. Ilikuwa Disemba hiyo mwaka jana.
Amen. Amen. Amen.
Alikuja mwenyewe Jumapili akatoa ushuhuda. Huyo Jumapili hiyo sikuja.
Amen.
Lakini alikuja akatoa ushuhuda.
Amen.
Lakini sasa kwa kuwa alikuja akashuhudia then akapotea tena.
Akarudi nyuma.
Akarudi kwenye mambo yake. Hii January, mwisho wa mwezi wa January ambao ni last week but one.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile hali ikarudi tena. Jumatatu asubuhi napigiwa.
Ndio.
Na baba sasa hii nimefikishwa Vipingo, hali imerudi imekuwa mbaya.
Ndio.
Kufika Vipingo wakashindwa, wakasema either aende Kilifi ama Mtwapa.
Ndio.
Wakampeleka Mtwapa. Kufika kule akafanywa ukarabati wa hapa na pale, ikafika hadi time ya picha akapigwa, akapatikana yai moja limefura. Hilo ndo linasababisha bleeding.
Ndio.
Sasa itabidi vipi? Itabidi kisu. Kisu. Sasa bado wanahangaika na kutafuta SHA, juu SHA kidogo ndo inaokolea kwenye mambo na hospitali.
Ndio.
Sasa bado wanahangaika kutafuta SHA, nikapigiwa. Kaambiwa basi tumeambiwa kwenye SHA inatakana 1200 ndio ifanye kazi. 1200 ikaenda, nikatuma. Bado sijakaa sawa kule, naambiwa ashaingizwa tayari theater, kapitishwa.
Ndio.
Ile yai nashukuru alifanywa upasuaji, yai ikatolewa, akatoka pale kwa salama. Baada ya hii yai sasa lipelekwe likapimwe lijulikane ni ugonjwa gani. Napigwa tena simu. Naambiwa bili yenye roughly hapo inaweza kuja kama 30K. 30K. Alafu sasa yai nalo nataka kwenda pimwa Makadara ni 7,000. Kilifi 4,000. Naambiwa mimi sasa wewe ndo tunatarajia kutoka kwako hiyo pesa. Mimi nakumbuka chenye litamka, nisema nyinyi huko kama hamwezi kupata hiyo pesa, achaneni na hilo hilo yai, liacheni. Mimi hapa pesa yenye inaweza takuwa natafuta sasa hivi ni hiyo bili, tujue atatokaje. Kwa hiyo mambo na sijui kwenda kupima hiyo kitu tujue shida nini. Mimi sina pesa hiyo. Na nikiangalia kwa akaunti yangu niko tu na 15K. Hiyo ndio iko. Sasa yani ni kama roho ilikuwa inasisitiza usitoe. Na mimi nikakatalia pale sitoi. Ikaenda hivyo hiyo wiki wakang'ang'ana huko wakapata 3,500, 700. Mama mkubwa akaenda Kilifi. Akaenda akaliacha huko likapimwa akarudi. Sasa kaka hapo ulivyofika Friday naambiwa basi ameandikwa kutoka lakini bili hawajatoa. Nikampigia bosi pale naishi. Nikamwelezea ile situation yote, akasema sasa ulikuwa unataka pesa ngapi? Akauliza tu vizuri yani. Nasema leo huyu lazima ataniokolea huyu.
Kana kwamba atatoa.
Nikamwambia boss, mimi kiupande wangu siwezi kuambia nataka pesa ngapi. Pesa ni yenye natakana ni yenye nimekutajia 30K. Kwa hiyo nikisema nipatie pesa hii nitakuwa ni kama nakupangia. Uangalia kile kiasi chenye utanipatia tu. Akanambia sawa, subiri jioni. Jioni hiyo nikachukua uamuzi wa kuja kwa pastor sasa. Ilikuwa nimemwelezea tayari kwa simu. Nikaja sasa kumface. Kufika hapa akaniombea, nikatoka nikarudi. Nikampigia tena, ilikuwa saa 12:30 nikampigia. Sawa, sawa. Nilivyompigia akanambia ngoja saa 1:30 nitakuwekea. Saa 1:30 hadi wa leo haijafika.
Hajaweka.
Wacha kuweka. Ile saa 1 yake na nusu haijafika kwa sababu siku ya pili saa 10 na siku iliyofuata nilimpigia almost mara 11 hashiki.
Ni saa 12 bado.
Hadi wa leo hii hajanishikia simu. Nikasema hiyo pia si mbaya. Nikaangalia pale kwenye nilikuwa nafanya sasa huu mwezi. Nikamwambia yule bosi naye akasema sawa, acha tutaangalia. Ilipofika usiku akanitumia tu ile pesa yenye nimefanya. 1000 tu ndio ikaingia kwa M-Pesa. Akasema pia haina shida. Ilipofika Jumamosi sasa ni siku ya kuwa atoke. Familia kule, wapendwa, familia si ya kutegemewa. Familia kila atakayeguswa anasema hana.
Ni kweli.
Tungoje Jumatatu. Kwa hiyo wanataka wamuweke mama hospitali hadi Jumatatu.
Oh.
Sasa kule bili ilitoka 37 SHA ikachukua hiyo 7, hiyo ilichukua nusu kabakisha 15. 15 sasa hiyo ndio niko nayo kwa mfuko. Sasa najaribu kubishabisha huku nichokonoe ni wapi itongezea angalau nikitoa hata kidogo nibakiwe. Hakuna mwenye alivifanya. Ikanibidi ikanilazimu tu hiyo Friday hiyo. Ilikuwa Jumamosi ya mchana. Nikaitisha paybill ya pale hospitali nikatumiwa, nikasukuma tu zile zile 15. Mama akaachiliwa akatoka.
Ndio.
Na mshukuru tangia alivyotoka ni kuuguza tu kidonda lakini yuko salama.
Piga Yesu makofi mazuri.
Na bila shaka akiweza tu kupanda pikipiki kuja, atakuja ashuhudie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwa hayo tubarikiwe.
Amen. Sasa mimi nasema hivi wale wanatutazama kwenye mitandao, fanya hivi na nyinyi ambao mnanisikiza hapa. Shetani amtokapo mtu huenda na kuzunguka. Anazunguka akikosa kwa kuingia huko, anasema tarudi kwenye nyumba yangu. Na hayo Yesu ndo aliyeongea. Tarudi kwenye nyumba yangu. Akija akikuta imefagiliwa vizuri, ni safi, anajua akiingia yeye tena atatolewa kama alivyotimuliwa mbio. Unaona eh? Kwa hivyo kitu anachokifanya, anaenda kuchukua jirani zake 7. Yeye mwenyewe anakuwa 8. Maandiko yanasema hali ya mtu yule ya mwisho huwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Ushanielewa? Ugonjwa wa kwanza ulipokuja alimwagika damu, nusu ndoo alimwagika damu. Amen. Na hakuenda hospitalini. Damu Mungu akaregesha immediately. Akaregesha mara moja. Damu ikajaa kwa mwili wake. Akajaa na nguvu, hakufika hospitalini, hakuitishwa pesa. Lakini sasa yeye alipoona, vipi, wacha nimepona, niko mzima. Na shetani. Bwana asifiwe. Ile kukaakaa ugonjwa ukarudi. Amen. Tuko na dada yetu. Hebu dada simama, simama wewe. Unakula vidole kama mimi. Kwani mimi nami siweki kucha mimi. Ndio kai ngula vidole. Amen. Aha. Ulikuja hapo ukiwa mgonjwa, si ni kweli? Uligonjeka sana. Ha? Si ni kweli? Ha? Sema kwa nguvu, eh. Ndio. Mungu akubariki. Barikiwa. Lakini sasa hali yako unasikia kurudi nyuma kiwokovu. Usiwahi kurudi nyuma. Usiwahi kurudi nyuma. Hao unaowaona hapa wengi walikuja wakiwa wako hali mbaya sana, wengine kiuchumi, kimafanikio, kindoa, kiafya, lakini walipoimarishwa wakazidi kuja kanisani. Yule pale alikuwa akili yake si nzuri. Tukamuombea, Mungu amemsaidia, anakuja kanisani kila wakati, amepona, amefunguliwa. Piga Yesu makofi. Chukua hatua yako, uwe unakuja kanisani kila siku, kila wakati, kila Jumapili. Chukua hatua, njoo kanisani, njoo kanisani. Na utajua vile ambavyo ugonjwa wako utapona tu immediately. Usiwahi kurudi nyuma, sababu ukirudi nyuma shetani atakuja tena, atakuharibu. Si sawa hapo? Mungu awabariki. God bless you. Tunafungia hapo ushuhuda. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana. Tuingie kipindi cha kumtolea Mwenyezi Mungu, tufanye.